Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili njia panda kama tulivyoamriwa na kitabu kitakatifu. Na Injili yetu haihusiani na kanisa lolote, wala Injili yetu haihusiani na dini yoyote, haihusiani na Ukristo, haihusiani na Uislamu, haihusiani na Uhinduism. Injili yetu inahusiana na toba kwa makabila 12 ya Israeli, tukianza na Yuda mpaka Isakari, ambapo kwa leo hii ndio mnaowaita Manigro, Latina, na watu wanaotokea na Wahindi wa Magharibi au tunawaita Wahindi wekundu na Walaitino pia. Hayo ndio makabila 12 ya Israeli, na hii Biblia iliandikwa kwa ajili yao. Unaona? Au tunaposema kwamba toba, nini maana ya toba? Watu wanakwambia toba ni kugeuka. Kugeuka kutoka wapi? Kutoka dhambini. Kabla haujageukia dhambi ulikuwa umegeukia nini? Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo injili yetu inahusiana na mambo kama hayo, na vile vile kuhusiana na ule mwisho ambao unakuja. Kwa sababu watu wanaishi tu hawaelewi kwamba kuna ule mwisho unakuja. Na tunaposema mwisho tunamaanisha ni mwisho wa utawala au mwisho wa muda. Kwa sababu unapoongelea hii Biblia huwa inaongelea tawala ambazo Mungu ameziweka kutawala kwa muda fulani. Na kabla sijaendelea sana, nianze kwa kumpa sifa na utukufu Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, Yahawashai ni mwanaye wa pekee au mwokozi wa wana wa Israeli kulingana na vitabu vya unabii vinavyosema, aliyeletwa kuikomboa nyumba ya Yakobo. Kwa sababu nyumba ya Yakobo ilipewa sheria, hawakuzifuata wakaangukia dhambini. Mungu aliwapa sheria akamtuma mwanawe wa pekee. Tunaposema mwanawe wa pekee hatumaanishi kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaposema mwanawe wa pekee tunamaanisha kwamba roho pekee ambayo Mungu aliumba ndio huyo mnayemuita Yesu, tunamuita Yahawashai, ambapo ya inamaanisha anaye. Hawashai ni okoa, au kwa Kiingereza tunasema the delivery. Unaona, the deliverer. Kwa hiyo kabla sijaendelea sana leo nilikuwa nataka niongelee kitu kimoja ambacho kuna mtu aliniambia niongelee, au ni kitu au ni mambo ambayo yanaendelea. Unaona? Kwa sababu hii Biblia imeandikwa zamani sana, lakini inaongelea mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, na ni moja kati ya nyakati ambazo zitaukumba huu dunia kwa namna ya unabii. Na huo unabii ndo unabii kulingana na Biblia, unabii wa pili kabla ya vita ya tatu ya dunia. Na huo unabii ni alama ya mnyama ambayo itakuja kwa aina ya kompyuta ndogo inaitwa microchip, na uhusiano wake na vitu vinaitwa chanjo, au kwa kitaalam kuna kitu tunaita ID 2020. Unaona, kwa hiyo chanjo ID 2020 au tunaita alama ya mnyama kulingana na Biblia inavyoongelea. Kwa hiyo kabla hatujaendelea sana, tufungue Biblia yetu ambapo ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Karibuni bwana.
Pande vipi?
Salama salama.
Sawa.
Nipo nahubiri hapa jamani. Karibuni.
Uko na ube
Bali ndugu.
mtandao na
Na Yaani najirekodi mimi hapa nikiwa nahubiri, nikaweke YouTube ambao hawakupita hapa kuniona na wao wapate kuona. Kwa ndio maana hii hapa ninahubiri hapa, nikijirekodi mimi, siwarekodi wanaopita kule, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa hataki wala shule wala nini. Najirekodi mimi nikiwa naongea.
Ni vizuri bwana.
Kwa hiyo mnaweza mkakaribia mkasikiliza neno. Nipo naongelea kuhusiana na alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo inaitwa microchip, ambao makampuni kama ya Bill Gates ndio wanatengeneza sasa hivi. Na hiyo ni moja kati ya nabii za Biblia ambazo zinaongelewa, na mambo mengine mengine kama haya magonjwa yanayoendelea. Biblia ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 91 inaongelea kuhusiana na tauni ambayo itaipata hii dunia. Sio tauni moja, tauni nyingine kama Ebola, ukimwi, nini, historia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkakaribia tukaendelea kusikiliza.
Unaswali kanisani?
Mimi sihusiani na dini yoyote.
Ila.
Mimi ni mtu tu ambaye nahubiria kuhusiana na wokovu kwa wana wa Israeli. Na wana wa Israeli kwa sasa hivi, unaona, kwa sababu watu wanaamini wale pale walioko pale ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli kwa sasa hivi ni wale walioenda utumwani kwa njia ya meli. Hiyo ni laana ya sheria. Unaona? Kwa sababu ukiwasikiliza wazungu wanakwambia utumwa uliotokea kwa baba zetu ulitokea kama bahati mbaya. Lakini Biblia inakwambia kitu tofauti. Inakwambia ile ilikuwa ni laana ya sheria. Kwa hiyo hii Biblia kiujumla, hii sio kitabu cha dini yoyote. Ndio maana dini haiwezi kujibu maswali yako. Mfano wa swali moja ni kwamba kwa nini sisi ni masikini kuliko wazungu, ijapokuwa tuna rasilimali nyingi? Kwa nini wazungu wanatuibia na hatuna uwezo wa kujizuia nao? Wazungu ni kina nani kwenye Biblia? Sisi ni kina nani kwenye Biblia? Kwa hiyo Biblia hii haiongelei dini, inaongelea mataifa, utofauti uliopo kati ya mataifa na nabii,
Unasema
Maana watoto wameshangaza hivyo watoto.
kama njaa,
watoto nimewauliza akasema kwamba tunaanza kukaa hapa, ndio nikawaambia kwamba nendeni nyumbani.
tauni, utumwa, kuangushwa kwa taifa moja kuja kwa taifa jingine. Kwa mfano kama watu wengine sasa hivi wanajiuliza, je, China ndio watatawala baada ya Marekani kutoka?
Sisi tuna mtu
Kwa hiyo sisi ndio tupo kujibu hayo maswali. Unaona?
Haina shida, tunashukuru sana. Ngoja tu nani.
Kwa hiyo mnaweza mkakaribia hapa.
Hamna shida brother, unaweza ukaendelea na mambo yako hapo.
Niendelea. Nyinyi ni walinzi hapa?
Si ni walinzi wa hili eneo.
Mimi sina ubaya wowote bwana, nipo na tunaelezana hapa na ndugu zetu wa Afrika hapa.
Hamna shida.
Kwa hiyo nitaendelea kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo. Haya poa. Sasa tutaendelea na somo letu linalohusu alama ya mnyama. Naona
Dodoma.
alama ya mnyama
Ah.
ambao nimekwambia ni unabii wa pili kwenda kwenye vita tatu ya dunia. Naona? Na hii alama ya mnyama haitakuja mtu hata kuambia kwamba tazama bwana hii ndiyo alama ya mnyama. Unaona? Tazama hii bwana ndiyo alama ya nini? Ya mnyama. Ndio maana Mungu akaweka watu tunaita walinzi. Unaona? Akaweka watu tunaita walinzi. Salama za kwako?
Kwema kwema.
Kwema.
Twende tusome kama nilivyokuwa nakwambia kwamba huwezi ukaangalia sasa. Tazama sasa hivi tunakaribia kwenda kwenye nini hii, tumekaribia kufika sasa. Huu nabii wa alama ya mnyama unataka kupita, au huu nabii wa alama ya mnyama unataka kuja. Utajuaje? Utajuaje? Kwa kuwasikiliza walinzi ambao wamewekwa juu ya nyumba ya Israeli. Si walinzi ambao wamewekwa juu ya nyumba ya Israeli. Unaona? Kwa hiyo tutaenda, hii ni kitabu cha Ezekieli 3:17. Anakwambia, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litakalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha hizi siku za mwisho Mungu ataweka walinzi kwa nyumba ya Israeli. Na nyumba ya Israeli ndio yale makabila 12 ya Israeli ambayo yanaanza na Maniga pamoja na Wahindi wekundu. Kwa nini Mungu ataweka walinzi kwa nyumba ya Israeli hizi siku za mwisho? Kwa sababu hizi siku za mwisho kutakuwa na nabii ambazo zitakuja kutimia, ambazo zitakuwa zinawahusu moja kwa moja wana wa Israeli. Kwa hiyo hawa walinzi wanakuwaje? Hawa walinzi wapo ili kukuonyesha kwamba sasa unabii wa alama ya mnyama unakuja kutimia. Utajuaje? Utajua kwa kuangalia nini kinaendelea kwenye ulimwengu au kwa Kiingereza tunasema geopolitic world, ulimwengu wa siasa, ulimwengu wa habari, ulimwengu wa uchumi, ulimwengu wa vita, ulimwengu wa afya. Kwa kuchunguza haya maeneo yote utaweza kuona nini kinakuja. Sasa wewe kama mlinzi, ni kwa nini walioko njia panda, mmojawapo mimi na watu wengine, wengine wapo Marekani, wengine wapo Ulaya, wengine wapo Australia, wanaitwa walinzi. Na kwa nini tumesambaa? Kwa sababu nyumba ya Israeli imesambaa kwa njia ya utumwa. Kwa hiyo mlinzi atakapoona hivyo, kwa sababu nabii kwa mfano kama hii ya alama ya mnyama itakuja na kitu kinaitwa dhiki kuu. Na mlinzi, kwa nini tumeitwa walinzi? Tumeitwa walinzi tukifananishwa na wale kwa mfano ukienda kuangalia zamani kwenye ufalme fulani, kwenye geti la kuingia kwenye ule ufalme au ile nchi, kulikuwa kuna mlangoni kuna kinyumba ambako mlinzi anakaa kule kuangalia kwamba maadui wanakuja, upanga unakuja, hatari inakuja. Unaona? Na hii alama ya mnyama au unabii wa alama ya mnyama ni moja kati ya hatari ambazo zinakuja kuipata dunia. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tupo hapa kukuambia kwamba mnayemuita Yesu yupo karibu kurudi. Kwa hiyo twende tukasome kwenye Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 13, Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia mstari wa 15 nitasoma. Anakwambia akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Unapoongelea sanamu ya mnyama unaongelea nini? Unapoongelea sanamu ya mnyama tunaongelea hivi vitu vyote ambavyo waovu wanafanya. Unapoongelea waovu ni kina nani? Watu kama kina Bill Gates na matajiri wengine wakubwa. Wao ajenda yao ni kuleta hii kitu inaitwa alama ya mnyama au microchip au hii 666. Na lengo lao likiwa nini? Lengo lao likiwa tunasema ni kwamba uwatumikie, badala ya wewe kumtumikia Mungu unakuwa unawatumikia wanadamu au unawatumikia hawa watawala wa dunia. Kwa mfano Biblia inakwambia kwamba mpinga Kristo atakuja, lakini mbele inakwambia kuna wapinga Kristo wengi. Kwa hiyo ni kikundi cha watu fulani. Unaona, kikundi cha watu fulani, hiyo ndio sanamu ya mnyama. Na kwa mapana yake sasa, sanamu ya mnyama tunaongelea utawala wa Rumi, ambapo kulingana na historia unaambiwa utawala wa Rumi ulianguka, lakini kibibilia unaambiwa utawala wa Rumi ulirudi tena kwa njia ya Marekani na Umoja wa Ulaya au tunaita NATO na EU.
Hiyo ndio sanamu ya mnyama. Kwa hiyo umeshaona sasa hawa jamaa au hawa wakubwa wa hii dunia, kwa mfano Bill Gates na wengine tunawaita Rothschild, Rockefeller, DuPont, Malkia wa Uingereza na wengine hao, kanisa Katoliki pia. Hawa ni wazawa wa nani? Ni wazawa wa wale watu ambao wanaongoza tawala ya Rumi au sanamu ya mnyama. Unaona? Kwa hiyo Biblia inaendelea kukwambia akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote waisujudiao sanamu ya mnyama wauawe, na kufanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo utakuja muda ambapo utalazimishwa kuchukua hii alama ya mnyama, hii kompyuta ndogo aina ya microchip. Unaona? Sasa wewe usipotaka kuendana na ajenda za hawa watu au kuendana na matakwa ya hawa watu, utauawa au hautaweza kuuza wala kununua. Unaona? Kwa hiyo tuendelee mstari wa 16, anakwambia naye awafanya wote. Nani huyu? Hapa tunamuongelea Esau au hao unawaita wazungu. Kwenye taifa la wazungu, kwa sababu wazungu hawa wote ni taifa moja na jina lao wanaitwa watoto wa Esau. Sasa kwa watoto wa Esau hawa taifa la wazungu, kuna watu ambao wanashikilia madaraka, wale matajiri wakubwa, kwa mfano kama Bill Gates na wenzake. Matajiri wapo wengi wakubwa, wengine usiowasikia kwenye taarifa za habari. Wao wanaicontrol dunia nyuma ya pazia. Kuna familia 13 hapa duniani, familia kubwa 13, na hao ndio wanaendesha mambo ya Ufrimasoni, hao ndio wanaendesha mambo ya tunaongelea Illuminati. Na hao watu wana ajenda ya kukufanya wewe ufanyeje? Unaona? Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini. Kwa hiyo hii haitakuwa kwamba mimi na mali zangu au mimi na kiwanda changu, mimi na kanisa langu, au mimi na nguvu sana hapa nchini, kwa hiyo sitaweza kuichukua hii alama ya mnyama. Utaichukua kwa sababu gani? Ndio maana unaona hawa watu wanatengeneza magonjwa au tunaongea kwamba hawa watu wanatumia wanacheza na akili za watu. Ni kitu gani ambacho watu wanaogopa? Kifo. Kwa hiyo watatumia utisho wa kifo kufanya wewe uchukue hii alama ya mnyama. Unaona? Ndio maana wanaleta magonjwa. Kwa Kiingereza hiyo tunaita problem reaction solution, au tunaita the Hegelian dialect. Unapoongelea the Hegelian dialect, unakuwa unaongea ni watu wanasababisha tatizo. Kwa mfano wanaleta magonjwa, alafu baadaye wanakuja wanaleta utatuzi wa hilo gonjwa, wanakwambia utachukua chanjo. Kwa hiyo hawa watu Biblia imekwambia watawafanya. Kwa hiyo wataleta kitu ambacho kitawaogopesha watu wachukue ile alama ya mnyama. Unaona, moja kati ya hivyo vitu ni magonjwa. Wanakwambia kwamba hii ndio itakuwa chanjo yako. Nakwambia kwamba chukua hii kompyuta ndogo aina ya microchip au alama ya mnyama, hii ndio itakuwa chanjo yako. Na humu ndani ya hii microchip ndio kutakuwa na benki account yako. Ili uweze kula lazima uwe na hii microchip. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Anaendelea, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Unaona? Kwa hiyo usiweze kuuza wala kununua. Ndio maana nikakwambia tunaongelea kuhusiana na hii geopolitics. Ndio maana sisi tunaitwa walinzi. Wachungaji wako si walinzi kwa sababu hawajakwambia, hawawezi kufafanua mambo yanayoendelea duniani wakashabihisha na Biblia, wakakwambia sasa hivi kinaendelea hiki, utegemee hiki kitu hiki na hiki kinakuja mbele. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita geopolitics au ulimwengu wa uchumi, ulimwengu wa afya, ulimwengu wa siasa. Nini kinakuja katika ulimwengu wa siasa kulingana na Biblia? Ndio maana unaambiwa neno la Mungu linaishi au neno la Mungu lina pumzi, kwa Sababu mambo yanayoendelea yote sasa hivi unaweza ukayachuja kwa Biblia, ukamwambia mtu sasa hivi kinaendelea kitu hiki. Haya mambo ya chanjo, sijui watu wanasema ugonjwa wa korona umetengenezwa, mara mapapai nayo yana korona. Unaweza ukayachuja kwa Biblia ukajua nini kinaendelea sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo shetani alifunguliwa na Mungu. Shetani ni nani? Tunaongelea hawa watoto wa Esau. Unaona? Unaposema shetani unamaanisha mtu aliye kinyume na Mungu. Hawa watoto wa Esau au taifa la wazungu wao walitengenezwa kuwa kinyume na Mungu, kinyume na Biblia. Ndio maana wanakuambia malaika ni watu weupe, Mungu ni mweupe, kumbe sio, wana wa Israeli ni weupe, kinyume na Mungu. Kwa hiyo shetani alifunguliwa kwa muda mfupi akaudanganye ulimwengu. Unaona? Kwa ndio maana sasa hivi unaona kuna magonjwa yanatokea, lakini hujui kipi ni kipi. Mara papai lina corona, mara nini kina corona, hujui kipi ni kipi, kwa sababu anayeitawala dunia sasa hivi ni yule muovu. Unaona? Kwa hiyo tunarudi kwenye Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 12, anakwambia kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi. Hili neno ibilisi lina kwa Kirumi tunaita diabolos. Unaposema neno ibilisi unamaanisha diabolos. Kwa sababu Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kirumi. Unaona, liliandikwa kwa lugha ya Kirumi. Na hili neno ibilisi ukienda kuangalia, asamani, Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Unaona? Na ukienda kuangalia hili neno ibilisi katika lugha ya Kigiriki linasomeka kama diabolos. Diabolos. Kwa hiyo hiyo maana ya diabolos ni mdanganyifu. Ndio maana mtaani inaweza ikatokea mtu akawa anafanya mambo fulani, watu wakawa wanasema yule jamaa ni ibilisi kabisa yule. Unaona? Kwa hiyo kwenye Biblia wakati mwingine ukikuta neno ibilisi haimaanishi yule ibilisi unayeambiwa sijui yuko amefungiwa wapi. Ibilisi anaweza akawa mtu. Kwa mfano wazungu wanapokuja na mkataba wao hapo, wanakudanganya, wanachukua madini yako yote, huyo ni ibilisi. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia ibilisi ametupwa duniani, yule mdanganyifu. Unaona? Na hapa anaongelea taifa la watu au mnaowaita leo, wanaojiita leo wazungu. Kwenye Biblia wanaitwa Esau. Hawa ndio wadanganyifu na hawa ndio wataifanya dunia nzima. Sasa kwenye hawa taifa la Esau kuna watu ambao ndio wanashikilia mamlaka. Hapa duniani kuna watu wako juu ya serikali. Ukianza kuangalia kuna watu wako juu ya serikali, halafu serikali ndio zinafuata, halafu watu ndio wanafuata kwa chini. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wanaongoza serikali. Na wanaongozaje serikali? Kwa sababu wao wanamiliki kitu tunaita hela. Unapoenda pale Benki ya Dunia, ile Benki ya Dunia inamilikiwa na watu binafsi, na mabenki yote hapa duniani yanamilikiwa na watu binafsi. Na ukiangalia nchi zote hapa duniani, kuangalia kuanzia Marekani mpaka nchi za Ulaya zote zina madeni, mpaka Urusi kuna kitu wanaita deni la taifa. Kwa hiyo hawa watu ambao wana control hizi serikali wanazicontrol kwa kuwakopesha. Kwa mfano kama shirika la fedha linaitwa IMF, hilo ni shirika binafsi la fedha. Lenyewe linachofanya linawakopesha watu hela. Unaona? Linawakopesha watu, linakopesha mataifa hela, linakopesha Tanzania hela. Kwa mfano kama sasa hivi Tanzania tunadaiwa deni kubwa sana. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa na kitu tunaita kwa Kiingereza blackmail. Wanakuwa wanaweza kuwa blackmail marais. Unapoongelea ku blackmail ni kwa mfano labda wewe labda tuseme labda una mwanamke wako mmefanya tendo la ndoa, wewe ukawa umerekodi video mkiwa mnafanya tendo la ndoa, lakini wewe uso wako haukuonekana. Kwa hiyo wewe unaendelea kuitumia ile video ambayo umemrekodi mke wako kumwambia afanye vitu fulani. Na ndo hawa watu wakubwa au hawa watu wanaomiliki haya mabenki wanafanya. Wana blackmail mataifa kama Marekani. Wanawaambia bwana, sisi tunataka tuende vita Vietnam, tunataka tuende vita na Iran, tunataka tuende vita Libya. Unaona? Kwa mfano ukienda kwenye lile swala la mtu anayeitwa John F. Kennedy. John F. Kennedy alikuwa ni rais wa Marekani.
Alikuwa anaambiwa bwana, tunataka tuende vita Vietnam na Afghanistan, akakataa. Kilichotokea nini? Wakamuua. Abraham Lincoln pia naye alikuwa anasema kwamba tunataka tufute swala la utumwa Marekani. Kilichotokea nini? Wakamuua. Na marais wengine wengi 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 wengi. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunaita ni wana leverage, wanatumia hela ku leverage mambo wanayotaka kupush ajenda zao. Ndio maana wewe unashangaa kwa mfano mtu anayeitwa Bill Gates, yeye hajasomea udaktari wala nini, lakini anaweza kuiambia Marekani leo bwana, mnatakiwa mfunge nchi kwa sababu huu ugonjwa ni hatari. Yeye ni nani? Kwa sababu wao wanazikopesha hizi nchi kubwa hela kiasi kwamba hawawezi, hizi nchi haziwezi kurudisha. Kwa hiyo wana blackmail. Mfano mwingine wa blackmail ni kwa mfano Tanzania walipoambiwa wapitishe ushoga wakakataa, wakaambia bwana, sisi hatutawapa misaada tena ya dawa za ukimwi. Kwa hiyo Tanzania walichokifanya ni hawakupitisha ushoga, lakini ushoga unaendelea. Mashoga hawakamati, hujawahi kuwakuta kesi ya shoga iko mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu wamepitisha swala la ushoga kwa chini chini. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanaomiliki haya mabenki au hizi hela, wanatengeneza hela, wanamiliki mabenki makubwa, kwa Kiingereza tunaita banking family. Hao ndio wanatawala hii dunia. Ngoja tusome kitabu cha Ayubu, Ayubu 9, Ayubu 9:24 nakwambia dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Unaona? Hiyo ndio sawa na kusema ole ole wa dunia kwa sababu Ibilisi ametupwa kwenu. Napoongelea Ibilisi, hiyo inaenda kwenye neno la Kigiriki linalomaanisha diabolos. Au kwa maana nyingine unasema mdanganyifu. Unaona? Anakwambia ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo huyu Ibilisi aliyekuwa anaongelewa hapa sio lile lishetani ambalo linakufanya wewe ufanye dhambi. Huyu Ibilisi alikuwa anaongelewa hapa ni hawa watu nimekuelezea, wana control haya mabenki, wana control hadi vile viwanda vya kutengeneza dawa. Ndio maana wanaweza wakaja wakakwambia hatutoi dawa, hautaki kufanya hiki na hiki, hatutoi dawa. Wana control maabara kubwa au wana fund maabara kubwa. Kwa mfano kama kuna kitu kinaitwa Bill and Melinda Foundation, hawa wana control vitu au wanasayansi wakubwa wanaofanya research hapa duniani. Unaona kuna kitu kinaitwa the Rockefeller Foundation, au pia nao wana control wanasayansi wakubwa wanaofanya research hapa duniani. Kwa hiyo kinachotokea ni hawa watu ambao wanaicontrol hii dunia nyuma ya pazia wanaweza wakatengeneza kirusi. Hicho kirusi wakakitumia kupitisha ajenda zao. Wanaweza wakatengeneza ugaidi. Ndio maana hiyo nimekwambia geopolitics. Walinzi wa Israeli wanaangalia geopolitics, wanaichuja na Biblia. Rola wanakwambia nini kinakuja, nini kinakuja. Hapo ndipo kula mezani pamoja na waovu. Unajua waovu watafanya nini kesho, au hawa wanao control hii dunia, au tunawaita mafreemason. Ndio maana sasa hivi huu ugonjwa unaoitwa huu ugonjwa mpya, vitu vingi sana haviko sawa. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi au hawa wanao control dunia au hawa waovu wa dunia wanataka kutumia hichi kitu kuleta mambo yao. Na tutaona kwenye makala mbalimbali zilizoandikwa huko Ulaya kwamba hii chanjo inayokuja inakuja na nini.
Tupo katika wakati gani sasa hivi na tufanye nini? Unaona? Kwa hiyo turudi tena kwa unaona, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume, katika vipaji vya nyuso zao. Hapa tumerudi kwenye Ufunuo wa Yohana 13:16, nakwambia mtiwe chapa. Sasa wewe utaniuliza kwamba nimejuaje hiyo chapa ni microchip, au nimejuaje hiyo chapa ni kompyuta ndogo ambayo unawekewa kwenye mkono wako, au ni kompyuta ndogo ambayo unaweka kwenye paji ya nyuso zako ili waweze kujua unafanya nini. Kwa hiyo hiyo kwa Kiingereza tunaita total control. Mtu anakuwa anajua wewe unawaza nini, unataka kufanya nini. Je, unataka kwenda kinyume na huu utawala wa kiibilisi? Kwa sababu hiyo microchip pia itakuwa na sumu ndani yake, tunaita cyanide. Kwa waliosoma science wanaelewa nini maana ya cyanide. Cyanide ni sumu ambayo inakufanya una paralyze. Kwa hiyo wewe ukienda kinyume na hii kitu tunaita the new world order, au hii njia mpya ya maisha, hii njia mpya ya maisha ambayo wewe hauruhusiwi kwenda kanisani usipokuwa na alama ya mnyama, hauruhusiwi kwenda kwenye hospitali usipokuwa na alama ya mnyama, mama haruhusiwi kwenda kliniki asipokuwa na alama ya mnyama, hauruhusiwi kuuza bidhaa zako sokoni usipokuwa na alama ya mnyama, kwamba wewe hauruhusiwi ku participate katika jamii. Unaona? Kwa hiyo tumejuaje kwamba hiyo alama ni microchip au ni kompyuta ndogo ambayo itawekwa kwenye mkono wako? Kama nilivyokuwa naongea mwanzo, hii Biblia imeandikwa katika mwanzo, Biblia iliandikwa katika lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo wewe ili uweze kuelewa baadhi ya maneno yanayoongelewa hapa ambayo ni magumu, unatakiwa ukaangalia kwenye Kigiriki ilikuwa inamaanisha nini. Kwa hiyo kwenye Ufunuo wa Yohana 13:15 anakwambia, 16 anakwambia watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vyao vya nyuso. Kwa hiyo hiyo chapa, neno chapa katika Kigiriki linamaanisha nini? Hilo neno chapa kwenye Kigiriki linamaanisha au linatamkwa kalagma. Kwa Kiingereza tunasema an imprinted mark. Kwa Kiswahili sasa ndo tunasema alama. Kwa hiyo ukilitafsiri hilo neno kalagma ukalileta kwenye Kiingereza, ni kitu kidogo ambacho unawekewa chini ya ngozi yako. Watakuwa wanatumia sindano kubwa na kuwekea chini ya ngozi yako. Hiyo ndio alama ya mnyama. Kwa hiyo kwa kutumia tunasema sayansi ya lugha na historia, tuna uwezo wa kujua hiyo alama ilikuwa haiongelei teknolojia nyingine yoyote au Kristo, au ilikuwa haiongelei kitu fulani, au ilikuwa haiongelei sijui na swali, ilikuwa haiongelei kwa sababu huko kanisani wanakuambia hii alama inaongelea ni mpinga Kristo atakuja kutawala dunia. Hii alama ya mnyama ipo tayari. Kuna nchi kama Sweden wameshaanza kupokea alama ya mnyama. Sweden sasa hivi huwezi ukaishi bila kuwa na hii kompyuta ndogo mkononi mwako. Ndio maana sasa hawa waovu ambao dunia wamepewa, hawa maibilisi, ambayo ile vita kati ya Michael na shetani haikumaanisha yule shetani sijui akatupwa mbinguni, ilikuwa inamaanisha hawa watu Yesu atakapokuja atakuja kupambana nao. Ukienda nchi kama za Ulaya na Marekani, wanajaribu kuandamana kwenda kinyume na hawa waovu ambao wanafanya haya mambo, kwa sababu ukienda Ulaya wanajua kwamba hii coronavirus au kirusi cha corona kina ajenda nyuma yake, wanajua hilo swala. Kwa hiyo wanajaribu kuandamana, lakini kitu ambacho hawajui, hauwezi ukawashinda hawa watu kwa kuchukua unaona kwa kuchukua unaona, uwezo ukawashinda hawa watu kwa kuchukua maamuzi mkononi. Hii ni Waefeso 6:10 anakuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Biblia inakwambia Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo, ukienda kwenye mataifa ya Ulaya na Marekani, unaona, kwa sababu wao wako mbele kidogo kiteknolojia, walishaweza kugundua kwamba hii dunia huwa inaendeshwa na watu wachache kadhaa. Unaona, watu wachache kadhaa. Kwa mfano tukiongelea kama Bill Gates na huu ugonjwa wake wa corona, unaona. Kwa hiyo watu wenzetu huko Ulaya walishajua kwamba hii corona au hiki kirusi kinakuja na ajenda fulani fulani. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi ni wanaandamana mtaani, lakini Biblia inakwambia vita vyetu si juu ya damu na nyama. Unaona? Wanakwambia vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hiyo Biblia ndio inakwambia hivyo. Kuandamana au wewe kwenda vitani na hawa wanaoitwa wanaojiita wazungu ambao ni watoto wa Esau, huko hakufanyi wewe usipokee hii alama ya mnyama. Unaona? Namna ambayo tunaweza kushinda hii vita inayokuja ni kwa imani, kumwamini Mungu wa kweli ambaye ni Yahweh Bahashem Yahawashi, Mungu wa wana wa Israeli, sio mataifa yote. Kwa hiyo kabla sijaendelea zaidi, hasa tutaenda kuangalia taarifa mbalimbali au makala mbalimbali zilizoandikwa zikielezea hili swala, maana msije mkafikiria kwamba huyu jamaa anatolea wapi haya mambo yake. Sasa tunaenda kuangalia sasa kwenye ulimwengu halisia, kwa sababu hii Biblia inaongelea maisha ya kawaida. Unapoenda kanisani, wanakufundisha Biblia kana kwamba ni kitabu fulani cha story au ni kitabu fulani cha watu fulani ambao wako, yani watu fulani ambao wako hawahusiani na huu ulimwengu, hawahusiani na maisha haya ya sasa hivi. Wanakupa maisha fake. Lakini Biblia ya kweli inaongelea maisha ya kila siku yanayoendelea, maisha yanayoendelea kwenye ulimwengu wa habari, maisha yanayoendelea kwenye ulimwengu wa sayansi. Kwa hiyo nitaanza na hii makala moja inaongelea kuhusiana na mambo ya alama ya mnyama, na anaenda kuongelea hii chanjo. Chanjo itakuja na alama ya mnyama. Kwa mfano wewe wakakupa chanjo ya coronavirus, watajuaje kwamba wewe umepewa chanjo ili urudi kuendelea na kazi za kawaida? Lazima wakuwekee kitu, kwa Kiingereza tunaita contact tracing. Kwa mfano Marekani wamepitisha sheria ya tunaita kitu tunaita contact tracing. Wanakuwa wanawafuatilia nani akapata chanjo, nani hajapata chanjo, ili waweze kurudi kwenye jamii au ili waweze kurudi kwenye maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo wanakufuatia kitu kinaitwa contact tracing. Hiyo contact tracing itakuwa ndo hiyo sasa, au tunaita ID 2020, unaona, au tunaita alama ya mnyama. Kwa hiyo nitaenda kusoma hii makala imeandikwa, hii makala imetoka kwenye biohackinginfo.com. Hii ni makala imeandikwa na watu wa kibiolojia. Kwa hiyo hii makala imeandikwa kwa Kiingereza, nitakuwa nasoma kwa Kiingereza alafu na tafsiri. Anakwambia Bill Gates, ambayo kila mtu anamfahamu, Bill Gates will use microchip implant to fight coronavirus. Tafsiri ya hapa inamaanisha nini? Kwa hiyo hawa biohacking wanakwambia, hii ni makala imeandikwa na biohacking. Unaona? Na kama nilivyokuambia kwamba Biblia si kitabu cha watu fulani ambao wameenda kanisani wakakusanyika ili waweze kujitenga na ulimwengu. Biblia ni kitabu ambacho kinaongelea mambo yanayoendelea kwenye taarifa ya habari, mambo yanayoendelea kwenye afya. Kwa mfano kama hii makala inakwambia Bill Gates will use microchip. Microchip ni nini? Kompyuta ndogo atakuwekea chini ya ngozi yako ili aweze kupambana na coronavirus. Nakwambia Microsoft co-founder anakwambia kwamba aliye mwanzilishi wa Microsoft ambaye ni Bill Gates will launch kwamba ataleta, anakwambia human implantable capsule that have digital certificate.
Certificate ni nini? Kitambulisho. Unaona kwamba hizi ni human implantable. Unapoongelea human implantable unamaanisha ni vitu ambavyo vitawekwa chini ya ngozi yako, ka kompyuta kadogo kanaitwa ka microchip, ukubwa wa punja ya mchele, unaona, which can show who has been tested for the coronavirus, who have been vaccinated against it. Kwa hiyo sasa kama nilivyokuwa nakwambia, huu ugonjwa tunaita coronavirus, unaona ni ngumu kujua nani anao nani hana. Ndio maana kuna kitu tunaita social distancing. Unaona? Kwa hiyo hawa jamaa walio itengeneza hii kitu, hii ugonjwa, wakakuletea kitu kinaitwa social distancing. Unapoongelea social distancing ni unakaa umbali wa futi 5 kwa mwenzako. Unaona? Unakaa umbali wa futi 5 kwa mwenzako. Kwa hiyo hiyo social distancing baadaye itakuja kupelekea chanjo itakapokuja sasa, itabidi wakuwekee kitambulisho ili tujue kwamba wewe umepata chanjo au hujapata, na hicho kitambulisho itakuwa ni kompyuta ndogo aina ya microchip. And huyu jamaa anaitwa Bill Gates ametengeneza, huyu mwanzilishi wa kitu tunaita Microsoft. Tunaendelea. The 64 years old tech mogul, a currently second richest person in the world, kwamba tajiri wa pili duniani anaitwa Bill Gates ndio atasimamia hichi kitu. Tuendelee. The digital certificate, sasa kile kitambulisho chako cha kidigitali. Sasa ile ndio maana nikakwambia hii anaongelea ni kompyuta ndogo, kitambulisho cha kidigitali. Hicho ndio kitakuwa kitambulisho chako, hiyo ndio itakuwa bima yako ya afya. Wewe utaweza kuchanganyikana na jamii ukiwa na hiyo kitu. Unaona, the digital certificate Gates was referring a human implantable au tunaita quantum dot tattoo. Sasa hicho ndio kitambulisho chako, atakupiga kama tattoo ya kidigitali kwenye ngozi yako. Hiyo ndo alama ya mnyama. Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia wewe utajuaje sasa hii ni alama ya mnyama inakuja? Kwa kuangalia nini kinaendelea duniani, kwa sababu hii dunia ni kama uwanja wa Mungu kutimiza nabii zake. Na utajuaje hizo? Utajua kwamba huu nabii unakaribia kutimia kwa kusoma taarifa za habari mbalimbali. Kwa mfano kama hili gazeti tunalosoma, unaambiwa sasa hivi makampuni ya kutengeneza chanjo yanatengeneza kitu tunaita digital quantum digital tattoo, quantum dot tattoo. Unaona? That research at MIT. Hiki ni chuo kikuu cha IT au chuo kikuu cha kidigitali ambacho kipo sehemu tunaita Connecticut au tunasema Massachusetts. Massachusetts ipo wapi? Ipo Marekani. Hii MIT ndo chuo kikubwa hapa duniani kinachohusiana na mambo ya teknolojia. Unaona? Kwa hiyo hii MIT pamoja na Microsoft, ambapo tunapoongelea Microsoft tunamaanisha ni kuna program ambayo ipo kwenye kompyuta inaitwa Microsoft, ambaye mmiliki wa hiyo program anaitwa Bill Gates. Kwa hiyo Bill Gates na hao watu wa chuo kikuu cha MIT watakutana pamoja kukutengenezea chanjo ya coronavirus, ambayo hiyo chanjo ya coronavirus itakuwa ni aina ya kompyuta ndogo ambayo sasa ndiyo alama ya mnyama. Ndio maana nilianza kwa kukuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo hayaeleweki kuhusiana na hili gonjwa la coronavirus. Na watu wengi wameelewa kwamba hili gonjwa si gonjwa la kawaida. Unaona? Na karibuni kila mtu anajua hili gonjwa ni gonjwa la kutengeneza. Unaona? Watu walikutana wakatengeneza kitu kinaitwa coronavirus. Hata rais anajua, ndio maana hatishiki sana na corona. Rais wetu ni msomi, amesoma sayansi yule. Hatishiki sana na corona kwa sababu anajua kuna watu wachache fulani walikutana watengeneze kwa ajili ya ajenda zao. Na hizo ajenda ni ajenda za kisiasa, ajenda za kiuchumi. Na kila ajenda hapa duniani inayopitishwa inapelekea kutimizwa kwa nabii fulani. Ndio tunaishi katika kipindi hicho sasa hivi. Tunaishi katika kipindi ambapo unabii wa alama ya mnyama utakuja kutimia, ambapo alama ya mnyama ni ile tunaita kompyuta ndogo aina ya microchip ambayo itawekwa chini ya ngozi yako. Sasa hili hawa watu hawezi tu wakaamka asubuhi, unaona? Hawezi tu wakaamka asubuhi. Ngoja tusome Biblia. Hawezi tu wakaamka asubuhi wakakwambia sasa bwana, Mchukue hii kompyuta ndogo hii. Watatafuta kitu. Ndio maana Biblia inakwambia akawafanya watu wachukue alama hiyo ya mnyama. Akawafanyaje? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mika 2 mstari wa kwamba anakwambia wale wao wakusudiayo mambo maovu. Unaona? Ole wao wakusudiao mambo maovu. Kwa hiyo Biblia inamaanisha hapa duniani kuna watu watakuwa wanalala kwenye vitanda vyao wanafikiria tu, tunawezaje kupunguza idadi ya watu hapa duniani? Tunawezaje kupunguza idadi ya Waafrika hapa duniani? Kwa magonjwa kama ukimwi, magonjwa kama coronavirus, hao ndio tunawaita waovu. Unaona? Tutawezaje kupunguza miaka ya watu kuishi hapa duniani? Walikuwa wanaishi miaka 90, unaishi miaka 50 sasa hivi. Hata 50 haifiki, unaishi miaka 40, ushakufa na pressure. Lakini bibi zenu wameishi miaka 120, hakuna cha pressure wala cha nani. Ndio ujue kuna waovu hapa duniani wanakusudia maisha yako yawe mafupi. Unaona? Na sasa hivi wamekuletea kitu kinaitwa coronavirus. Kwa hiyo ndio maana Biblia kwenye Mika 2:1 inakwambia ole wao wakusudiayo mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. Hasa kwa sasa hivi tunachoongelea huu ubaya unaokuja duniani, au huu ubaya ambao hawa wamekusudia uje hapa duniani, ndio hii tunaita alama ya mnyama, ambao sasa wao wametengeneza kitu ambacho kitakufanya uogope ili uwakimbilie wao wakupe majibu. Unaona? Kwa sababu ukiangalia hapa duniani kila mtu anafahamu alama ya mnyama ni nini. Hasa kama kila mtu hapa duniani anafahamu alama ya mnyama ni nini, watafanyaje ili watu waweze kuipokea alama ya mnyama? Lazima watafute kitu ambacho kitawaogopesha wachukue hiyo alama ya mnyama. Na hicho kitu ni nini? Wakaleta ugonjwa, kwa sababu kila mtu anaogopa kufa hapa duniani. Sasa wakawaambia, kwa sababu wao ndio wametengeneza huo ugonjwa, watatengeneza tena chanjo ambayo hiyo chanjo itakuwa inajumuisha hiyo alama ya mnyama. Kwa hiyo wewe hata uwe mjanja vipi, kwa sababu ya uoga wa kifo. Unaona? Na ndio maana Biblia inakwambia usiwaogope wawezao kuua mwili huu wa nyama. Wanakuambia kama chukua haka ka alama ka mnyama ili uweze kupona na hii coronavirus. Alafu mwisho wa siku Mungu anakuja anakutandika na moto, na ziwa la moto. Na kitu kingine, kwa nini ni muhimu sana huu unabii wa alama ya mnyama? Kwa sababu kipindi utakapoona sasa hawa waovu wa duniani, hawa matajiri makubwa hapa duniani wameanza kutumia serikali, kwa sababu wao huwa hawaji wao kama wao. Unaona? Kwa mfano kama Bill Gates hawezi akaja kama yeye akaiambia Tanzania mnatakiwa mpitishe hizi sheria fulani fulani na fulani. Bill Gates yule ni mdhaifu sana. Kwa hiyo wanatumia vitu tunaita, wanatumia nguvu kama serikali ya Marekani. Unaona? Wanatumia nguvu kama serikali ya Ulaya, Uingereza. Unaona? Kwa hiyo hawa waovu wa dunia watatumia hizi serikali kwa sababu sisi tunadaiwa madeni, kuwalazimisha watu wachukue hii alama ya mnyama. Na kwa sababu wao ndio wanamiliki mfumo wa hela, ndio maana nimewaambia huwezi kununua wala kuuza. Kwa nini? Kwa sababu hawa jamaa ambao wataileta hii alama ya mnyama ndio wale wale wanaotengeneza pesa yako. Kwa hiyo watakuja tu watakwambia kwamba sasa hivi alafu kitu kingine unaambiwa kwamba hela inaweza ikasababisha nini? Hela inaweza ikabeba kirusi cha coronavirus. Kwa hiyo tunafanya nini? Tunachokifanya ni tunahama kwenye hela za digitali. Ndio maana umeambiwa hii alama ya mnyama, tunaita quantum dot tattoo, itakuwa ni digital certificate, itakuwa ni ya kidigitali. Kwa hiyo sasa hivi wanatuandaa kutoka kwenye hela za makaratasi kwenda kwenye hela za kidigitali, vitu kama cryptocurrency, Bitcoin na vitu kama hivyo. Unaona? Ili ile hela yako iwe mle ndani, taarifa zako za afya ziwe mle ndani. Unaona? Kwa hiyo hakutakuwa na ujanja, sijui wewe unasema nini, unafanya nini, mpaka Mungu aamue kukuokoa wewe mwenyewe. Na hiyo kitu, kwa sababu watu wengi watakuwa wanajaribu kupambana na hiyo kitu, hiyo kitu italeta kitu tunaita ziki kuu. Unaona? Italeta kitu kinaitwa ziki kuu. Ndio maana tunakwambia hili swala la alama ya mnyama, alama ya mnyama ni nabii kubwa sana. Unaona?
Ni nabii kubwa sana ya pili mwisho ya mwisho itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo utakapoona hawa matajiri wakubwa wameanza kuwalazimisha nchi mbalimbali wachukue hii chanjo ambayo itakuwa na alama ya mnyama ndani yake, imeanza watu mbalimbali, mataifa mbalimbali wameanza kuwawekea watu wao kwa hali ya juu. Jua ule mwisho umekaribia, jua vita ya tatu ya dunia imekaribia, kwa sababu sasa hivi vita ya tatu ya dunia haiwezi ikatokea mpaka huo unabii utimie kwanza, unabii wa alama ya mnyama. Kwa hiyo nitarudia tena Mika 2:1, nakwambia ole wao wakusudiayo mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, kunapopambazuka asubuhi huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao. Kwa hiyo Biblia katika Mika 1 inakwambia kuna watu wanakusudia mabaya usiku kucha. Unaona? Wanakusudia mabaya usiku kucha, wanakusudia kukuua. Shwari. Wanatengeneza virusi kama hivi. Wanatengeneza virusi kama ukimwi, wanatengeneza virusi kama coronavirus. Wanakusudia mabaya. Na mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku ni kukuogopesha ili uichukue alama ya mnyama. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea kusoma hizi makala. Hapa nilikuwa nasoma kuna makala hapa. Tuendelee kwenye hii makala, nakwambia the digital certificate, anakwambia kwamba hiyo cheti chako cha kidigitali ambapo humo kutakuwa na hela zako za kidigitali, kwa sababu sasa hivi wanakuambia kwamba hela nayo inaweza ikaambukiza coronavirus. Kwa hiyo nini kinachofuata? Kinachofuata hapo ni kutumia hela za kidigitali. Ni nani huyo anayeuendesha huu ulimwengu? Tumeshasoma kwenye Ufunuo wa Yohana 12:12 ni Ibilisi. Anakwambia ole wa dunia kwa sababu Ibilisi ametupwa kwenu. Hiyo Ibilisi inamaanisha nini? Hiyo Ibilisi inamaanisha diabolos. Kwa Kigiriki diabolos, kwa Kiingereza tunasema the deceiver au mdanganyifu. Sasa nikuulize swali, hapa duniani kuna watu wadanganyifu kama wazungu? Au wanaambia hao ndio wanaomwakilisha shetani hapa duniani, wanafanya mapenzi ya baba yao. Unaona, wanakuletea mara ukimwi, wanakuletea mara sijui nini, mafua ya ndege, coronavirus. Mwisho wa siku watakuletea kitu tunaita alama ya mnyama. Kwa hiyo tuendelee. Sasa tulikuwa tunaongea MIT University huko Marekani. Hawa ndio wataalamu wa mambo ya teknolojia, ndio wata design hii microchip au hii kitambulisho chako kipya, na wanakwambia, ukimsikiliza Bill Gates anakwambia kufikia mwaka kesho kila mtu anatakiwa awe na hiki kitambulisho kipya, au kwa maana nyingine tunaita ID 2020. Kwa hiyo nitaendelea, anakwambia the quantum dot tattoo. Sasa hiyo alama ya mnyama au hiyo tattoo ambayo itakutambulisha kwamba wewe umeshachukua chanjo tayari. Unaona, apply dissolvable sugar based microneedles that contain a vaccine, a fluorescent copper based quantum dot embedded inside biocompatible micron scale capsule. Kwa hiyo anaanza kukuambia sasa hivi vitu ambavyo vitakuwa kwenye hiyo microchip, kutakuwa na sugar coated vaccine, kwamba vaccine yako itakuwa imetengenezwa mle ndani, imewekwa kule ndani, na hii microchip itakuwa coated. Na hii microchip itakuwa coated. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho kinakuja baadaye. Hicho ndo kitu ambacho kinakuja baadaye. Tuendelee. The quantum tattoo will likely be supplemented with Bill Gates' other undertaking called ID 2020. Kwa hiyo hii makala yetu inaendelea kukwambia humo ndani ya hiyo microchip kwa ujumla tunaita ID 2020. Na Bill Gates alianzisha kampuni inaitwa ID 2020. ID 2020 kama sikumbuki vizuri ni 2016 au 2017 ndio ilianzishwa hii kampuni. Kampuni ya huyu jamaa anaitwa Bill Gates, huyu huyu ambaye yuko kwenye hatihati za kutengeneza nini, za kutengeneza hii nini, kutengeneza hiyo chanjo. Anakwambia ID 2020, which is an ambitious project by Microsoft to solve the problem for over 1 billion people who live without an officially recognized identity. Kwa hiyo imeitwa ID au kitambulisho. Kwa hiyo swala jingine sio tu swala la chanjo. Unaona hii ID 2020 ambayo itakuwa ni kompyuta ndogo inayoitwa microchip ambayo ndio alama ya mnyama kulingana na Biblia, au tunaita chi-xi-stigma kwa Kigiriki. Sasa tutakuja tuone maana ya chi-xi-stigma ni nini. Unaona?
Unaona, chi-xi-stigma. Kwa hiyo mtu asikwambie kwamba eti hii Biblia hakuna watu ambao wanaijua. Hakuna kitu kama hicho. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia asingekuwa Mungu wetu sisi wana wa Israeli tungeangamia kama taifa. Kwa sababu hebu angalia watu weusi sasa hivi hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo sisi ndio tupo hapa njia panda kuwafanya angalau mtu akipita anasikia kwa ID 2020 ni nini, japokuwa hata hawataki kusikiliza. Wako busy. Kwa wanasikia ID 2020 ni nini? Kwa sababu watu wetu wamelala, wana wa Israeli wamelala. Ni kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ndio maana Mungu alituma walinzi. Unaona, kuwaonya kuhusiana na mambo yanayokuja. Hii ni elimu kubwa bure hapa hapa njia panda, bure kabisa. Unaona? Kwa hiyo sasa tunapoongelea ID 2020, unaona? Nitarudia. Makala inaendelea kukwambia, inakwambia kwamba the quantum dot tattoo ambao ndio kitambulisho chako, kitambulisho chako cha kidigitali, unaona? Kinaitwa quantum dot tattoo au ID 2020. Hiyo ID inamaanisha, au hiyo ID kirefu chake ni identification, ID 2020.
Īkūdakīlagwa wīmīīle aho ūlombela.
Kwa hiyo hiyo ID 2020 ni kampuni linaitwa ID 2020 la Bill Gates ambalo lina lengo ya kukuletea kitu kinaitwa chanjo kwa mfumo wa microchip. Unaona? Unaona? Kwa hiyo sasa hili swala zima la ID 2020 ilikuwa kama nilivyokuwa nakwambia, sio tu, haitakuwa tu swala la chanjo. Kwa hiyo hiki kitambulisho chako kipya kitakuwa na masuala yote yanayogusa maisha, swala lako la kifedha, kitambulisho chako. Ndio maana serikali nyingi hadi za Afrika zilikuwa zinakusanya alama zako za mikono. Hiyo tunaita biometric data kwa Kiingereza. Unaona, biometric data ambazo zitakuwa zimekusanya kila kitu cha kwako. Sasa hizo biometric data zako wataingiza kwenye hiki kitambulisho kidogo kinaitwa ID 2020. Unaona, wataingiza kwenye hiki kitambulisho kidogo kinaitwa ID 2020. Unaona? Anakwambia currently the most feasible way of implementing digital identity is either through smartphone or RFID microchip implant. The latter will be Gates' likely approach, not only because of feasibility and sustainability, but also because for over 6 years the Gates Foundation. Kwa hiyo huyu Bill Gates, kulingana na hii makala ya Kiingereza, anakwambia Bill Gates ana kitu kinaitwa the Gates Foundation. Hiyo the Gates Foundation ni kama vile kikampuni fulani kilichotengenezwa na Bill Gates kinaitwa Gates Foundation, na lengo lao huwa wanafanya research mbalimbali za kibiolojia ikiwemo hii chanjo ya coronavirus. Wao ndio wanaitafuta sasa hivi. Hasa wameshafikia sehemu wanakwambia hii chanjo ya coronavirus itakuwa katika mfumo wa kitambulisho, kwa sababu wanapokupa chanjo ya coronavirus lazima wajue kwamba wewe umepewa, nani hajapewa. Kwa hiyo lazima wakupe kitambulisho cha kukutambulisha kwamba wewe umepata chanjo ya coronavirus, na hiyo kitambulisho itakuwa ndo hii ID 2020 ambayo tunaiita kwa jina jingine microchip implant, ambayo kwa jina jingine tunaita ni kompyuta ndogo ya kidigitali ambayo itawekwa chini ya ngozi yako kama kitambulisho chako, kama chanjo yako, kama kila kitu chako, kitu ambacho kitaweza kukutambulisha kwenye hii ulimwengu. Ndio maana Biblia ikakwambia ambaye hataabudu ile sanamu ya mnyama atauawa. Unapoongelea sanamu ya mnyama kwa Kiingereza tunaita the image of the beast. The image of the beast kwenye Biblia ya Kiingereza wanakwambia hivyo. Sasa the image of the beast ni nini? The image of the beast ni haya mambo yote yatakayokuja na hii chanjo ya kidigitali au tunaita ID 2020, ambayo ID 2020 ndio itakuwa kitambulisho chako kipya, chanjo yako mpya, ambayo ndio itakuwa kifo chako, kwa sababu hiyo ndio alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni kompyuta ndogo inaitwa microchip ambayo itawekwa chini ya ngozi yako kama chanjo ya coronavirus. Coronavirus wametumia vyombo vya habari kukuogopesha. Unaona? Wamekuogopesha kwa sababu lengo lao wanataka kwa Kiingereza tunaita wakutrick. Kwa hiyo wazungu wanawachezea trick. Unaambiwa katika kuna kitu tunaita epidemiology.
Epidemiology kwenye masuala ya kiafya, unaambiwa sana, unaambiwa kwanza wanasayansi au watu ambao wanatafuta ukweli wanakwambia vifo vya coronavirus havijafikia hata mafua ya kawaida, lakini vyombo vya habari wanaichochea, sijui inaua wapi. Mimi sijawahi kuona hata mgonjwa mmoja amekufa hapa, unaona? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba huu ugonjwa wameupa kitu tunaita media, wamekipa platform. Kwa mimi nimeishi toka mwezi wa shwari, nimeishi toka mwezi wa tatu, lakini sijawahi kuona mtu ameanguka na corona hapa. Lakini corona imekuwa ni ugonjwa mkubwa kuliko hata baba lao ukimwi. Kwa nini? Kwa sababu wataleta corona na agenda. Unaona? Wataleta corona na agenda. Ndio hii sasa ma quantum tattoo, contact tracing, ID 2020, microchip implant ambayo ndio alama ya mnyama au kwa Kigiriki tunaita chi-xi-stigma. Unaona? Anakuambia, but on the other hand, this is Bill Gates perfect opportunity to see the project through because of the corona virus continue to spread and more people continue to die from the pandemic. Unaona? The public at large is becoming more open to the problem solving technology. Kwa hiyo sasa swala la afya sasa hivi wataliapproach kwa njia ya kidigitali. Hiyo chanjo itakuwa chanjo ya kidigitali. Unajiuliza itakuwaje? Isubirie utaiona. Na hiyo chanjo ndio itakuwa alama ya mnyama. Wewe unadhani wazungu wanakupenda waje wakutibu na coronavirus? Kama unafikiria hivyo utakuwa na kichaa. Unaona? Hiyo chanjo itakuwa na agenda nyuma yake. Unaona? Anakwambia kwamba the main reason many Christian and some Shia Muslim, kwa sababu anakwambia sasa hizi dini nyingi zinakataa mtu kuwekewa kitu chini ya ngozi yake au kompyuta ndogo chini ya ngozi yake. Kwa hiyo watakachokifanya ni wametumia kitu ambacho watu wengi wanaogopa ambacho ni kifo, kwa kuleta coronavirus ili wawatrick kama kondoo waingize kwenye mtego alafu wawazoe huko. Hautakuwa na ujanja. Ndio maana Biblia inakwambia akawafanya. Kwa hiyo tunakuja kuna makala nyingine inaitwa dangerous.com. Ngoja tuwasikilize hawa dangerous.com wana kipi cha kutuambia. Swali. Sasa tunaenda hapo kwa hii makala wanaitwa dangerous.com, na wao wanaongelea kitu kile kile ambacho ni RFID microchip au alama ya mnyama. Naona nitakuwa nasoma, imeandikwa kwa Kiingereza, nitafsiri kwa Kiswahili. Dangerousthings.com anakuambia we have over 14 years RFID and NFC implant expertise. Wanakuambia wao wana uzoefu wa miaka 14 katika hiki RFID. Tunaposema RFID kirefu chake ni Radio Frequency Identification card, ambayo ndio hiyo alama ya mnyama, hiyo quantum tattoo. Unaweza ukaita ID 2020, ina majina mengi, au chanjo inayokuja na coronavirus. Hii NFC kirefu chake ni Near Field Communication. Unaposema Near Field Communication unamaanisha nini? Ni kitu kile kile na RFID. Hii hiyo kompyuta ndogo RFID itakuwa na frequency ambayo utakuwa wanaku identify au wanakugundua wewe uko wapi, unafanya nini. Afu hiyo itaunganishwa na kitu tunaita 5G. Kwenye simu kuna mitandao, kuna 5G, kuna 4G. Hiyo tunaita gigahertz 5G. Au tunaita 5 mm 5G. Hivi vitawa ndio maana Ulaya wameanza kuweka hivyo vitawa na watu walikuwa wanagoma. Unaona? Kwa hiyo hivyo vitawa hiyo 5G itatumika kucontrol hii RFID au itatumika kumonitor hizi frequency.
Kwenye hicho kikompyuta chako utakachokuwa nacho chini ya ngozi, watatumia kitu tunaita near field communication kumonitor hicho kikompyuta chako. Unaona? Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo. Sijui kama utaona. Twende kwenye makala ya pili. Makala ya pili inatoka kwenye chanzo cha habari kinaitwa biometricupdate.com. Na unaposema biometric inamaanisha nini? Unaposema biometric ni mwili wako unakuwa unaunganishwa na kompyuta ndogo aina ya micro. Hiyo ndo tunaita biometric. Alafu anaanza sasa kuambia ID 2020 and the partners launch program to provide digital ID with vaccine. Kwa hiyo naambiwa hiyo ID 2020 unaona ina partner kulaunch program au kuleta program ambayo utambulisho wako utaunganishwa na chanjo inayokuja. Unaona chanjo ya coronavirus. Unaona? Naendelea. Anakwambia ID 2020 Alliance has launched a new digital identity program at the annual summit in New York. Kwa hiyo anakwambia hii ID 2020, naomba nakwambia hii ID 2020 ni kampuni ambayo inakuletea kitu kinaitwa ID 2020. Hiyo neno ID linamaanisha ni identification au identity. Kwamba Bill Gates anakuambia kuna watu wengi sana hawafahamiki kwamba wapo hapa duniani au hawapo, wapo tu. Wanakula kula ovyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwape vitambulisho. Tuweze kuwa monitor au tuweze kuwachunguza wanafanya nini, wanafanya nini. Hiyo ndio lengo hasa la hii alama ya mnyama. Hawa waovu wanataka kukuchunguza wewe. Hawa waovu wanataka kujua wewe unafanya nini, umekula kwa mke wako umepiga bao ngapi? Ndicho wanachokitaka hicho. Wanataka wajue kila kitu. Na ni nani peke yake anayejua kila kitu kuhusiana na wewe? Ni Mungu. Kwa hiyo haya majamaa yanajitaka, yani kwamba lengo kubwa la hawa watu wanajitaka kuwa Mungu. Yaani wanataka kuwa miungu hapa duniani. Umeona? Hawa watoto wa Esau wanataka kuwa miungu hapa duniani. Ngoja tuone hapo, tuende kwenye Zaburi. Unaona? Ili wao wawe miungu hapa duniani wanatakiwa wa nini? Walitokomeza taifa la Israeli kwa sababu taifa la Israeli ndio walitengenezwa kuwa miungu hapa duniani. Kama Yesu anakuambia nyinyi ni miungu lakini mtakufa kama wanadamu. Unaona? Nyinyi ni miungu lakini alikuwa anaongelea na kina nani hapo? Alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Utaona hilo swala. Kwa hiyo twende kwenye Zaburi 2. Unaona Zaburi 2 1 nakwambia mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Ndio huu ubatili ambao sasa, huu ndio huu ubatili ambao mataifa wanautafakari. Wanataka kuwa miungu hapa duniani. Wanataka kukuwekea ka kompyuta kadogo ambako watakuwa wanaamua ufanye nini. Wanaweza kucheza na akili yako, wanakufanyisha kitu ambacho wewe ulikuwa hutaki. Na kiumbe pekee cha kufanya hivyo ni Mungu. Kwa hiyo sasa hapa ni hawa watu wanajaribu kukuambia kwa matendo kwamba wao wanataka kuwa miungu hapa duniani. Unaona? Ndio maana wanatengeneza kitu tunaita biometric au ID 2020. Hiyo ni program ya kuunganisha mwili wako na kompyuta. Wanakuwa wana control mwili wako na kompyuta. Kwa hiyo lengo la hii alama ya mnyama ni kwamba ni watu fulani hapa duniani au waovu wanataka kuwa miungu hapa duniani. Unaona? Ndio maana kitu cha kwanza ni kukatilia taifa la Israeli kutoka kwenye uso wa dunia. Ndio maana unaona miaka mingi ya nyuma watu weusi hasa Wabantu wamekuwa ni target ya wazungu. Kila gonjwa linapatikana na sisi. Ukimwi sisi, corona sisi, Ebola sisi. Unaona? Kwa hiyo hilo ni lengo la waovu la kukatilia mbali taifa la Israeli, kwa sababu huwezi ukawa Mungu taifa la Israeli ikiwa hapa duniani. Kwa sababu wana wa Israeli walitengenezwa kuwa miungu hapa duniani, kama ulikuwa ufahamu. Miungu. Unaona? Anakwambia mbona mataifa wanafanya ghasia? Ndo ghasia wanazofanya hivi, kwa sababu tunajua hii mikakati yao ya kupunguza idadi ya watu duniani, ya kuwa control watu na makompyuta, sijui ma ID 2020.
Hizo ni ghasia tu. Kwa sababu yupo ambaye kwamba Mungu yeye ndio anawafanya wafanye vile. Unaona? Kwa nini Mungu anawafanya wazungu wafanye vile? Kwa sababu anataka kuleta mwisho wa dunia. Anamtumia nani? Anawatumia wazungu. Ambapo hapo kutakuwa na vita kati ya Yakobo na Esau mwisho wa siku, kati ya wazungu na maniga na wahindi wekundu. Hiyo ndio tunaita ziki kuu. Kwa hiyo hii alama ya mnyama italeta ziki kuu, alafu baadaye vita ya tatu ya dunia. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Wala hakusimama tunaendelea. Na makabila wanatafakari ubatili, wafalme wa dunia wanajipanga, na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Hatuvivunja vifungo vyao na kuzitupilia mbali na kamba zao. Kamba zao kina nani? Mwana wa Israeli. Tuwavunjie mbali kwa taifa. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake, nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo Mungu atawafadhaisha vipi? Kupitia vita ya tatu ya dunia. Unaona? Kwa hiyo hii swala lote hili la tunaita biometric data, ID 2020, RFID microchip. Mzungu anataka kukuunganisha wewe na kompyuta tunaita RFID microchip, ambayo ndio itakuwa chanjo yako ya coronavirus, ambayo vile vile ni alama ya mnyama. Karibu bwana. Yo, unakaribisha kusikiliza bwana. Vipi?
Fresh tu.
Naona nimeongelea hapo chanjo ukaanza kucheka.
Shangaa tu nasikiliza ujumbe tu.
Eh? Nasikiliza ujumbe. Hapa nipo na ubili njiani hapo naona. Unajua kuna watu wengi hawana taarifa, au watu weusi wengi hawana taarifa. Swala la kwanza ni kwamba wana maisha ya chini. Unaona? Karibu bwana, mbona unapita tu?
Ngoja kwanza nimsindikize mgeni wangu, najua
Swala la kwanza ni tuna maisha ya chini. Jua linachomoza, jua linazama, tunakimbizana na maisha, si ndio wewe?
Ndio hivyo.
Hatuwezi.
Ndio hivyo kabisa.
Kwa hiyo mtu wachache unapoelewa nini kinaendelea unakuja kama hapa. Ndio ukienda nyuma kipindi cha mitume, mitume walikuwa hawaendi kanisani. Mitume walikuwa wanakuja njia panda.
Kweli kweli.
Hapa muuza mitumba anapita hapa, mwendesha daladala anapita hapa, hauhitaji hata nani, hata sadaka.
Ni injili ya viumbe.
Injili ya watu wote. Na nilichokuwa naongelea hapa sasa hivi ni kompyuta ndogo ambayo huyu anaitwa nani? Anaitwa Bill Gates. Unafahamu Bill Gates?
Namsikiaga.
Aliyesumbua sana hili swala la corona, kila sehemu ni yeye tu. Sasa ameanzisha kampuni inaitwa ID 2020. Ile ID pale mwanzo, ID 2020, ID 2020 ndio ID 2020. Nilikuwa nasoma hapa, kuna makala nilikuwa nasoma kwenye simu yangu, nimeingia Google, nika Google nikawa nasoma hapa. Unaona? Hii hapa inaitwa ID 2020. Unaona? Ehe, kwa hiyo hii ni hii itakuwa kwamba hii ni program ambayo itakupa wewe digital ID, kitambulisho cha kidigitali with vaccines. Vaccine ni chanjo. Chanjo ya coronavirus hiyo itakuwa na kitu tunaita ID 2020, ambako ni kakompyuta kadogo unawekewa chini ya ngozi, tunaita microchip, ambayo hiyo ndio alama ya mnyama.
Ya mnyama.
Ushaona?
Sasa wengine sasa kwa mfano hao Wasabato hawaamini hivyo.
Wanaamini nini?
Yaani wewe hapo unaongea hiyo ni tofauti.
Wao wanaaminije?
Wenyewe wanaamini kwamba alama ya mnyama ni mstari wote ni Jumapili.
Sasa kuna alama ya mnyama ambayo kwa Kiingereza tunaita mark of the beast, alafu kuna kitu tunaita the beast system. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa hapo kwenye Biblia, ndio maana Biblia ya Kiswahili huwezi ukafundisha Biblia ya Kiswahili ukaeleweka. Kiswahili ni lugha ambayo haikukamilika. Kuna system na kitu. Sasa hiyo tunaposema hiyo ni mfumo wa huyu mnyama. Kuna ngoja sasa tuongee hivi. Kuna mfumo wa mnyama na alama ya mnyama. Huo mfumo wa mnyama tunasema sanamu ya mnyama. Kwa mfano tunapoweka sanamu ya Nyerere tunamaanisha nini? Hicho ni kinamtambulisha nani? Nyerere. Kwa hiyo ile kuna sanamu la mnyama na alama ya mnyama. Ngoja tuone hapo sasa. Hapo kwa sababu ndio wanakoseaga hapo. Hivyo ni vitu viwili.
Mark of the Beast.
Kuna the mark of the beast.
Vitu hivyo Mark of the Beast ni sasa nani kuna nani yani kuna nabii hivi wana yani kule wa si Saudi si huyu nani Prophet Uebert Angel ndio yani alikuwa anaongea sana yani hiyo Mark of the Beast.
Sasa kuna the mark of the beast ambayo sasa unatakiwa uelewe mpaka Kigiriki. Unatakiwa uende kwenye Kigiriki, ile mark inamaanisha nini? Ile neno mark au alama. Ile neno mark kwa Kigiriki tunasema kalagma, ambayo unawekewa kitu physically, kitu kinaingizwa chini. Kama umeshaona YouTube kuna tayari watu Sweden wameshaanza kuwekewa. Ndio maana nakwambia watu wetu wengi hawanani, hawaangalii, hawajishughulishi, hawajui Kiingereza, hawajui nini. Ukitaka uende kanisani mpaka ulipe sadaka kubwa. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Huko Sweden kitiari. Kwa hiyo sasa ngoja twende ili tuende vizuri. Ufunuo wa Yohana 13. Sasa kuna 13, 15, 16, 17. Unaona? Kwa tuanzie 15 anakuambia akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Sasa sanamu ya mnyama inawezaje kunena? Hiyo ni nini? System au mfumo. Mfumo unaongea. Kwa mfano sisi tukiweka mfumo fulani hospitalini, si wewe utafika tu utajua mfumo unaenda hivi. Huu mfumo una nini? Mfumo unaongea. Unaona? Tukisema bwana nyinyi mtakiwa hapo mkifika hapo nakaa mita 5 hapo ili tusiambukizane corona. Huo ni mfumo. Unaongea unajua tu. Kwa hiyo kuna mfumo wa mnyama na kuna alama ya mnyama. Mfumo wa mnyama ulianza toka kipindi cha utawala wa Rumi, toka wazungu waanze kutawala. Kusali Jumapili, ushoga, ndoa za jinsia moja. Ili wewe uweze kuishi hapa lazima uwe na benki account. Huo wote ni mfumo wa sasa. Hii mifumo yote itapelekea kwenye kitu hiki, alama ya mnyama. Ndio maana kwenye alama ya mnyama wamekwambia akawafanye wakubwa na wadogo. Akawafanyaje? Kwa kutumia mfumo wake. Unaona? Kwa kutumia mfumo wake akawafanya. Atawafanyaje? Kwamba mimi sinaweza kusema mimi nalima zangu huko mtoni kwamba itanihusuje? Kwa mfano akasema akawafanya wasinunue na kuuza. Mtu mwingine anaweza kwambia mimi siuzi, mimi nalima mazao yangu, siuzi. Nalima mahindi na kula na mboga ya majani. Kuna mifumo iliyowekwa ili wewe upate kupona lazima uende hospitalini. Ndio maana Bill Gates anatengeneza kitu kinaitwa ID 2020 ambayo itaunganishwa na nini? Na chanjo. Ukishaanza kuongelea mambo ya afya, huo ni mfumo ambao unagusa kila mtu. Hata wewe unayelima kule utapata tu hata na kichocho utakuja. Utapata na minyoo utakuja hospitalini.
Pigo hiyo ni nani?
Utapigwa hiyo lazima. Sasa hapo ndio tunakuja tunakamata. Wewe si utaki. Wewe hapo sasa ndio akawafanya. Atawafanyaje? Atawafanya kwa mifumo yake.
Yani watumia akili za kwao.
Wanatumia akili. Ndio maana mzungu hapa duniani kuna mambo ambayo ukikataa kufanya mzungu anakuja kutandika na jeshi lake. Unaona? Kwa mfano Gaddafi kilichomfanya Gaddafi auawe sio kwamba sijui Gaddafi alikuwa ni Muislamu, hamna. Gaddafi yeye alichokuwa anataka kukifanya alikuwa anataka kujikomboa kwa sababu wewe unaposema nchi salama, nchi za Afrika tumekombolewa, unakuwa ni muongo. Kwa sababu bado tunapewa misaada ya kifedha, tunadaiwa deni la shilingi ngapi? Ndio maana mzungu anaweza akaja akasema tisheni ushoga. Hamtaki, tunakatisha misaada. Unaona? Huo ndio mfumo wa mnyama. Mwisho wa siku huo utakuja kupelekea nini? Alama ya mnyama. Kwa mfano hizi chanjo zikiletwa, Magufuli akasema mimi sitaki watu wangu wachukue hizi chanjo. Wanakuambia mna deni la shilingi ngapi nyinyi? Yes, tunawapa madawa ya ukimwi, madawa ya ukimwi tunawapa nyinyi bure. Tutasitisha
Kwa mfano sasa hizi yani hizi nchi hizi za yani hizi nchi za nje hizi. Sasa hizi yani hawaendi yani Jumapili yani kusali kama sisi ndio sawa. Sasa huko yani kuna baadhi ya watu yani imani za kwao yani imani sana yani imani watu yani.
kwamba hawaendi kusali.
Hawaendi kusali.
Wazungu siku hizi hawaendi kusali kwa sababu wameshagundua Ukristo ni uongo. Unaona? Ukristo sijui Sabato, uongo wote huo. Dini ni uongo. Zamani Israeli kulikuwa na dini? Hamna. Hii Biblia imeandikwa kwa ajili ya kina nani? Wana wa Israeli. Watu wameifanya kitabu cha biashara. Ndio maana kuna kitu kinaitwa ziki kuu.
Watu wanasema watanyakuliwa, dhiki kuu hii hapa inakuja, alama ya mnyama inaweza ikaletwa kuanzia leo, maana si ugonjwa umeshakuja corona. Watu wanasubiria chanjo. Ndio hapa nilikuwa nawasomea watu, Bill Gates anatengeneza chanjo hiyo sasa ambayo inakuja. Hiyo sitasababisha dhiki kuu. Watu wangapi ambao watakataa kuchukua? Itakuwa ni dhiki. Hiyo ndio maana dhiki ni yani maana ya dhiki ni tabu. Watu wanafikiriaga sijui dhiki utakuwa unakatwa miguu. Dhiki ni tabu, hauli. Unapelekwa gerezani kwa sababu itakuwa ni lazima. Kwamba wewe hutaki kuchukua hii chanjo, wewe unataka kutuua wewe na corona. Kwa sababu wewe hutaki kuchukua chanjo, ukiwa unaumwa tutajuaje?
Ndio hapo sasa. Hapo ndo kazi sasa.
Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa dhiki hapo sasa.
Kwa watu yani wa imani wengine ambao wanaamini vizuri.
Watu ambao kuna watu wengine ambao hawaelewi kinachoendelea. Kwa hiyo wao watakuwa wanaamini wanafanya kitu sahihi. Na wao watakuwa wako lazi wa kuripoti wewe, kuna jirani yangu hataki. Anaweza akawa na ugonjwa huyu, kwa nini hataki kuchukua chanjo? Hiyo ndio akawafanya wote. Blaza, itakuwa ni shida. Kwa hiyo sasa hili swala la dini, hao wanaoimba hawa, hamna kitu. Hapa duniani kuna ukweli mmoja tu. Mungu ni Mungu wa wana wa Israeli. Mataifa mengine wote watakuwa chini ya wana wa Israeli wakiwa wanatawala. Unaona? Na kuna sababu kwa nini tulienda utumwani? Kwa nini wazungu wanatafutaga kila siku wanataka kutuua tu? Yaani kila wakikaa wakiinuka wanataka kutuua. Mara walete ukimwi, mara walete nini, mara watupeleke utumwani. Unaona? Kuna sababu. Huo ndio ukweli. Ukweli sio unaenda kanisani tu unaambizana nini? Unaambizana maneno mawili unaondoka. Biblia inatakiwa iongelee maisha halisia. Kwa nini tulienda utumwani? Kwa nini tuna maisha magumu kuliko wazungu? Kwa nini wazungu ni weupe sisi ni weusi? Kilitokea nini? Mtu ukianza kumuuliza hivyo anaanza kukwambia hilo ni agano la kale, agano la kale tunaona. Wakati tunaona watu wengine weupe, wengine weusi, wengine maskini, wengine matajiri. Mara waanze kukuambia mwanadamu wa kale ni mweusi, alafu baadaye wanakuambia Adamu na Hawa alikuwa mzungu. Huoni kwamba hapo kuna kitu ambacho si sawa? Kitu si? Mara waanze kukuambia kwamba Nuhu na mke wake walikuwa ni wazungu, si ndio wewe? Lakini wakazaa mtoto mweusi anaitwa nani? Ham, ambaye ndio baba wa Afrika. Hivi wewe mzungu unaweza kuzaaje mtu mweusi? Tuseme kwamba Trump na mke wake wazae mtu kama mimi. Kulitokea nini pale mwanzo? Kwa nini wazazi wawili wazungu wazae tena na Waafrika weusi? Kwa nini kuna resi mbili ambazo hazifanani, mataifa mawili ambayo hayafanani? Mwingine wanajiita weupe lakini sio weupe wale. Kwani wazungu ni weupe blaza?
Hamna.
Wale ni wekundu. Kwa nini? Hiyo ndio Biblia inatakiwa iwe hivyo. Biblia si swala la miujiza, tusijui njoo utajirike. Mungu aliweka, yani Mungu aliweka matabaka yeye kwamba kuna maskini, kuna matajiri.
Upokee.
Unaona? Sasa tukiwa watu matajiri hapa duniani kitatokea. Mungu aliweka matabaka. Aliweka watumishi, aliweka na watawala.
Kwa hiyo yani kuhusu hili jambo hili la mitume na manabii. Yaani sasa hivi yani kuna mitume wengi, manabii wengi yani. Kuliko zamani.
Hawa si waongo.
Eh?
Mitume kwanza, wewe kuwa mtume unatakiwa uwe umezaliwa kutoka kwa nani? Kwa nani wewe umezaliwa na Yakobo?
Na Yakobo.
Wewe umezaliwa kutoka kwa Yakobo. Alafu brother nikwambie nini? Mtume, nabii. Yaani nabii si mtu linalokuja likisimama hapo linaogopesha watu wote wanaanguka huko. Yaani nabii kama Amos.
Tena karibu.
Unaona?
Tena karibu.
Nabii kama Amos alikuwa lijitu sijui likisimama linamwagia watu maji wanaanguka huko. Sijui linapulizia watu maji matone. Amos kwanza ukisoma historia ya Amos alikuwa ni mchungaji wa ng'ombe.
Watekoa.
Unaona? Alikuwa ni mchungaji ka ng'ombe. Tena alianza kuwaambia wana wa Israeli, mimi sikutaka kuwa nabii. Unaona, mimi sikutaka, nimeambiwa, nimelazimishwa nije niwaambie mwache uovu. Yaani blaza, maana ya nabii au prophet sio miujiza. Prophet ni mtu ambaye anatabiri mambo yanatimia. Yakishatimia ndo tunamuita nabii. Unakuwaje nabii? Unakuwa nabii pale kile kitu ulichokitabiri kikatimia kama kilivyo mpaka nukta.
Kwa mfano kama mimi nikikwambia alama ya mnyama itakuja itokee kama nilivyokuelezea hapo, itakuwa ni kompyuta ndogo itaingizwa kwenye kama nini. Ikisha kuja kutokea huko, wale watu walionisikiliza mimi watasema jamaa alitabiri.
Nabii, yani huyu ni nabii.
Sasa mbele ya ile kitu iliyotokea nitakuwaje? Itakuwa ni sasa ni katika, tunaongea katika wakati uliopita, bwana jue jamaa alikuwa ni nabii.
Ehe. Mhm.
Unaona?
Mm.
Na nabii, wewe nikwambie brother, nabii zote ambazo zitatokea hapa duniani zimekwisha kuandikwa hapa kwenye Biblia. Hauhitaji wewe kuongeza ya kwako.
Mhm.
Sijui tetemeko litatokea wapi. Tetemeko likitokea tunajua iliandikwa yatatokea. Sio wewe, sio upate wewe sifa.
Tayari yani wakati uliopita.
Yameandikwa tayari kwenye Biblia.